Tunacheza mfafa mazoezi vizuri kabisa.
Na jukwaa limeonekana likikushangilia pindi ambapo umefanya ile saving, lakini pia mwitikio wa mashabiki hapa uwanjani unaonaje?
Ni mwa surprise. Mwitikio mzuri yani katika hii misimu minne iliyopita na huu msimu wa tano, kidogo una mwitikio mzuri tofauti na zile zilizopita. Mimi nilikuwa zote zingine zilikuwa mwitikio sio mkubwa, lakini according inavyoendelea mwitikio unakuwa mzuri, watu wanakuwa wengi na vizuri, na watu wana enjoy kama hivi, kina Mario anacheza, kina Tunda anacheza, kina nani anacheza, mtu anaona kitu ambacho hajawahi kukiona. Yes.
Tunda nakwambia leo umetoka na clean sheet leo.
Leo kama Manula tu. So Diarra Manula.
Bwana, kuna shoot moja alipiga Samatta ndugu yangu na ukatoka nalo ndugu yangu.
Nilikasirika kwa nini hajalenga goli. Maana lile ndio nipa usajili lile, yani lile ningeondoka na lile tu. Afu ile kwa stamina, nimwambia lile ilikuwa stamina ondoka nao moja kwa moja. Mimi nimesikitika sana kwa nini ile mpira umeenda nje.
Tunda uwezo bwana, golikipa bwana, watu wana ndo fani yako, watu wanakuambia ukitoa mziki au golikipa ulikuwa uko vizuri sana.
Yeah. Yes, kutoa muziki, mimi nilikuwa goalkeeper, nimecheza Manyema, nimecheza Friends Ranger, nimecheza ligi daraja ya kwanza, nimecheza, lakini nimeona muziki kidogo. Nimeona muziki, nimesucceed kwenye muziki, nikaona bora niendelee na muziki, mpira nikaachana nao. Lakini tunafanya mazoezi kina Ajibu wale wakimaliza ligi zao, tunafanya mazoezi kina Ndema, kina nani na kina Alikiba, tunafanya mazoezi. Japo sio mazoezi ya serious ya kushindana kwenye ligi, lakini mazoezi ambayo usisahau ambacho kimekukuza.
Kwa kuwa na ndoto ya kuchezea labda wekundu wa Msimbazi kipindi hicho.
Bana, Metacha kanigia gloves. Kaniambia bwana, kuanzia leo bwana rudi tena ulingoni, pambana na watoto wadogo. Kwa hiyo naanza mazoezi serious soon. Mgosi kaniambia punguza kidogo, punguza sio sana, punguza kidogo. Kwa hiyo
Tumemuuliza Samatta kwamba umemwona Tundamani pale kipa yupo, katuambia kipa yupo ila apunguze weight kidogo.
Urudi mzigoni.
unaona sasa. Kwa hiyo yani yeye anajua kwamba yule Tunda ni kipa kweli. Ndio maana alivyopiga pale kapiga kama kuna kipa kweli. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba niligundua kwamba zoezi hapa ni mwili. Nimegundua sitakuwa kama Abdu Kiba. Kwa hiyo nitapungua. Kwa Abdu Kiba na kitambi kimekuja kikubwa sana. Kwa hiyo point kubwa nitapungua kidogo, ni kwenye 75 hapo, 78 hapo fresh.
Bwana Tunda, tumeona msimu umemalizika wa ligi ukiwa moja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia msanii pendwa wa wanasimba. Wanakwambia mpaka sasa hivi Simba msanii kabla yake mmoja Tunda Man tu, wengine wote wakubwa wamehama. Kauli hii ambayo inazungumzwa kwa sasa hivi, kuna kipi cha ukiongea?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba mshabiki ambaye anahama, huyo sio mshabiki, huyo mshabiki mandazi. Mshabiki wa mpira huwezi kuhama. Utalia na timu yako, utasononeka na timu yako, utajua nini, kwa sababu mpira una matukio katili sana. Simba tumekuwa na misimu mibaya miwili, msimu ulioisha na msimu huu ulioisha tena, tumekuwa na misimu miwili ambayo kiukweli kabisa wana Simba hawajaenjoy kabisa. Kwa point kubwa viongozi wameona. Nafikiri sasa hivi hatutaki kabisa mtu ambaye tunaambia huyu noma, tunataka mtu atuletee mtu ambaye kila mtu ashajua kama bwana huyu jamani noma, tuletee mtu ambaye watu washamuona, kwa sababu wenzetu wamesajili mtu ambaye watu washamuona. Aziz Ki kaja hapa kafanya balaa, amemuona. Amemuona sijui yule Diarra amefanya sijui huko kwenye mambo kwenye mashindano sio ya AFCON sio kaona. Yani kila mchezaji ambaye amechukuliwa na watani wetu ni mchezaji ambaye sio kuja kujaribu, ni mchezaji ambaye anakuja kupambana. Kwa point kubwa tumejifunza hilo pia. Kwa point kubwa ni kwamba sisi sasa hivi tunatafuta wachezaji ambao sisi watakuja kupambana, sio tena kuja kuwatest katika club kubwa kama ya Simba Sports.
Tumeona Manara aliposti ile ya kwamba Diamond, Harmonize, Rayvanny wote wamekuja kwa upande wa wananchi, lakini mmoja akaja akakomenti pale Tunda naye akasema Tunda ndo nani, yani kama Haji hakujui. Uliona ile lakini
Haji sitaki kumzungumzia, mke amemshinda. Mtu ambaye mke tu kashindwa kumhendo, sitaki kuzungumza naye.
ulipoiona ile comment yake
Lakini ile comment nilivyoiona nilisikia, kwa sababu nilijua tu yani yule pale yule anataka kusamehewa ujue, kwa sababu yule hajakamilika. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi nilimwangalia, kwa sababu mimi hadi mchango sijui harusi sijui nini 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 tuna chat nini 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 nini, alivyohama tu kwenda kwa watani. Kuna siku nilimtumia ngoma yangu kwa posti, nilivyomtumia akasema mimi posti bwana, mpe Bunjaku. Bunjaku nilisikia shoot nikamtumia Bunjaku, kwa sababu ni posti, nikamwambia usiposti wala nini, achana naye.
ilikuwa inahusu nini? Inahusu
Nimtumia tu swala la ngoma yangu mpya natoka sio nini, najua teaser za ngoma, nimemtumia ile post Instagram hiyo, akanijibu bwana wewe kiasi kwa unatukana sio na nini.
Nikamtumia nikamtumia Mwijaku, mpe kina Mwijaku huko. Si ndio manani wenzako, yani kaongea neno moja hivi la kimiausho. Ah, mimi sikumjibu hiyo message, nikascreenshot nikamtumia Mwijaku. Mwijaku angalia ni post hapa. Nikamwambia usipost wani, achana naye. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ni yani anajivisha wana sports lakini sio mwana sports. Mwana sports hawezi kuongea vitu vya kishamba kama hivi. Nakutana na kina Ally Kamwe wanaongea vitu vizuri tu. Yani maisha kwenye mpira mishi katika mimi engineer na mshikaji wangu. Chini tuko wote Magomeni tunacheza mpira wote, ni mshikaji wangu. Kwa siku nimekutana naye tutaniana, ah wewe nini wewe? Kuna milioni hapa, nitaje nionyesha namba mo. Namba hii hapa namba mo. Onyesha message. Message hiyo chukua milioni. Yani tunataniana mpira nje ya mpira. Kama marafiki hamwezi kuwa maadui nje ya uwanja. Kwa sasa kuna watu wameingia kwenye sports alafu wanajiita wana sports alafu wanahamasisha vitu ambavyo sio vya kisports. Mimi nimemshusha sana. Mimi siwezi kuniambia leo unamjua Ally Kamwe, mimi simjui Ally Kamwe. Sio sawa. Hata kama wanajua labda itakuwa jokes tu. Lakini sio eti kwamba eti serious. Sababu mimi nilivyomtumia ile post ndio nikaona huyu yuko serious na ile swala. Kwa hiyo sikutaka hata kubishana naye. Kwa mtu kama huyo mimi sitaki hata kumzungumzia hapa, nilikuwa sitaki kumjibu. Lakini kwa heshima yenu tu nikasema nijibu. Maana sports ndio maana unakuta Mo Dewji. Yule jamaa bonge la mtu. Anaposti bwana, ongeleni watani, mmeshinda, sio ongeleni nusu finali mmeshinda, ongeleni watani. Sasa sports ndio ilivyo. Ile sio vita. Lakini kuna mtu yani akizungumzia, yani akiwa upande wa pili, akizungumzia upande wa pili, anazungumza kama vile yani kama tusiongee tena. Sasa hizo sio sports. Ndio maana unakuta hata timu za taifa basi zifanye vizuri kwa sababu tayari tushazigawa kwenye matabaka. Sio sawa. Au hata timu ikienda kimataifa unakuta ushirikiano mdogo kwa sababu wasemaji tu hawa, wasemaji hawai fair katika sports, wanakuwa kama vita, sio wanamezeshwa, sio wana akili zao wenyewe, yani mnashinda kuelewa.
Msimu utakaofuata Ahmed Ally amezungumza, amesema kwamba usajili unaenda kufanyika ni wa tishio, umeme sijui utakatika. Unawapa hamasa gani wana Simba Sports Club kuelekea msimu unaokuja ili muweze kufanya vizuri?
Na sio yeye tu. Mashabiki wote wa Simba sasa hivi hawataki kuona any mistake. Yaani sasa hivi yani mimi ni kipenzi cha mashabiki. Viongozi sasa msiponipenda mtajua wenyewe, mimi rafiki yangu Mo wenyewe. Lakini there is no excuse kwenye usajili wa mwaka huu. Yaani hatutomsamehe kiongozi wowote yule. Tuko na usajili mbovu mfanyika straight, tunamtoa mtu kinoma noma, hamna sio eti taasisi, hawataka kujua taasisi, hawataka kujua na nini. Toka toka toka, tukufai tukufai, kila pembeni. Hatuna excuse kwenye usajili wa mwaka huu kwa sababu tushaumia miaka miwili, hata kuumia tena tena. Yes.
Panga lililopita wachezaji walioondoka mpaka hivi sasa, unadhani nani bado anahitaji kupigwa panga pale?
Ah, mimi siwezi kusema nani apigwa panga. Ile benchi la ufundi linajua. Mimi rafiki zangu wengi wachezaji wa Simba, wengi wachezaji wa Yanga. Ndio maana umeona hapa tunaongea na kila mtu. Lakini point kubwa ni kwamba viongozi wanatakiwa wakae, watafakari, wajue nini cha kufanya. Yaani huyu afai atolewe, huyu anafaa aachwe. Yes.
Shukrani sana.